Na hiyo taarifa. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29, tunapata taarifa hizi hizi za ujio wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, nimesema Yesu aliwaahidi kwa habari ya ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini kabla hajawaahidi, Isaya nabii kabla ya Yesu kuja karne ya kwanza alitabiri kwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka kusema kwako, Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa ahadi ambayo ahadi yake inatimia.
Amen.
Bwana apewe sifa. Uwe na uhakika tunachohubiri hapa, tunachosema hapa, kama Mungu anakuahidi jambo kwenye maombi unayofanya, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na yeye si mtu hata ajute. Mungu alituahidi kwa habari ya Roho Mtakatifu ya kwamba atakuja kwa kipindi cha manabii. Yesu anakuja kwenye Agano Jipya, anatuahidi kwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu. Ahadi inatamkwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, na aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni Dr. Luka ambaye ndiye aliandika Injili ya Luka, na sio Myahudi, ni Myunani. Lakini taarifa hizi zilikuja kutumia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Bwana apewe sifa sana. Sura ya pili ndio tunakuja kuona ahadi inatimia. Biblia yangu niliyosoma inaniambia, kisha ukaja uvumi kama upepo ukaijaza nyumba yote pale ghorofani, pale ambapo mitume waliambiwa na Yesu, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza. Bwana apewe sifa. Msitoke kwenye viwanja hivi mpaka mtakapovikwa uweza. Bwana apewe sifa. Inawezekana huko unaponisikia unaweza kuona tunapiga kelele kama wengine wako wanawasikia, lakini hapa tunapiga kelele. Ndani ya hizi kelele kuna ahadi ambayo Yesu alitupa. Ahadi hiyo ni ahadi ya Roho Mtakatifu, na hiyo Roho Mtakatifu